Kwa mujibu wa tovuti maarufu nchini Afrika Kusini ambayo inaitwa Far Post, klabu ya Yanga huenda ikafungiwa kusajili wachezaji kwa madirisha matatu mfululizo baada ya kushindwa kumlipa fidia ya kuvunja mkataba aliyowahi kuwa kocha wao Luc Eymael. Klabu ya Yanga ilipewa maelekezo ya kumlipa kocha huyo jumla ya dola za Kimarekani 52,000 kufuatia kumfuta kazi pasipo kufuata taratibu miaka miwili iliyopita. Baadaye klabu ya Yanga ilipanga kulipa kiasi hicho kwa awamu tano, ambapo awamu ya kwanza ilipaswa kuwa Oktoba 2022. Kwa mujibu wa Far Post, Yanga ililipa deni hilo kwa awamu mbili, Oktoba pamoja na Novemba mwaka wa 2022, lakini mwaka huu wa 2023 Yanga haikulipa kiasi chochote cha pesa. Haji Sunday Manara, kufuatia sakata hili ambalo linaenea sana katika mitandao ya kijamii, yeye ni kama amelizima hivi kwa kuposti picha ya kocha ambaye anahudumu Yanga kwa hivi sasa na kusema kwamba wananchi fokasi yao ni mechi ya Jumapili kombe la shirikisho barani Afrika na sio haya mengine ambayo yanataka kuwatoa mchezoni. Haji Sunday Manara ameposti picha ya Nabi na kusindikiza ujumbe ambao unasomeka hivi: Kocha, kocha, fainali yako ipo barazani kwako, ni Jumapili ya moto na maji yake uwashe kisha uzime. Ni siku yako maalum na siku ya kuacha alama ya maisha yako kwa wananchi. Amini hili ndio challenge kubwa zaidi kuwahi kuipata toka umekuja kwetu, lakini najua una uwezo na maarifa ya kuvuka hili na lingine inshallah. Hamasa ipo juu mno, ni wewe na timu nzima ya ufundi kuzichanga karata zenu siku hiyo. Iwe heri profesa wa football. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akisindikiza picha ya Nabi na kutafsirika kwamba amezima sakata hili ambalo linaenea kwa kasi kwamba Yanga wanadaiwa na huenda ikafungiwa madirisha matatu mfululizo ya kufanya usajili. Haji Sunday Manara yeye amelizima kwa stahili hili kama alivyotafsirika katika mitandao ya kijamii. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.